Zungumzia kule kule kwenye makosa. Tumecreate muda wote huo, lakini mpira mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa, na ndo mpira ndo unavyokuwa hivyo.
Ikiwa mnachezaga, ikitokea mnaona kwamba ratiba mnakwenda kucheza na Simba au Yanga au Azam, kama ulivyosema hizo timu ni timu kubwa, maandalizi huwa yanakuwaje kama mchezaji binafsi?
Maandalizi yanakuwa ni kawaida kama tunavyokutana na mechi nyingine, kwa sababu kila mechi mwalimu anakuja na approach yake. Hatuwezi kwenda kucheza na Namungo tukaenda na approach hii, tukaenda kucheza na Yanga tukaenda na approach hii. Kwa hiyo kila mchezo mwalimu anakuja na approach yake, tunamfuata anavyotaka. Yes.
Awesu, pengine watu wanaweza kajiuliza, mashabiki, mmeweza kupata alama moja mbele ya Simba, lakini mmeweza kucheza vizuri na kupata alama mbele ya Azam FC. Watu watajiuliza kwa nini Yanga?
Kwa sababu tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Hata mechi zilizoisha tulifanya makosa, lakini mpira mchezo wa makosa, mwisho wa siku tunarudia kule kule, tumefanya makosa, tumeadhibiwa, ila mchezo ulikuwa mzuri. Yeah.
Tofauti ya hizi mechi tatu zote ambazo zimetokea, ni mechi ipi ambayo mlikuwa na wakati mgumu zaidi?
Mechi ambayo tulikuwa tuna wakati mgumu zaidi ilikuwa ni mechi ya Mtibwa, kwa sababu ndio mechi ambayo ilikuwa inataka itupe kitu ambacho tutaenda kukabiliana na mechi ambazo tumezicheza hizi mbili. Asante sana.